Tupatia jina lake tukufu lihimidiwe sana. Hivyo nipende kukaribisha katika kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Karibuni nyote mnaotusikiliza na kutufuatilia, karibuni tupate kujifunza ukuu na uweza wa Mungu. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako lihimidiwe sana. Tunakushukuru na kukutukuza kwa sababu unastahili kutukuzwa. Jina lako tukufu liinuliwe mno. Sifa, heshima na utukufu vyote vinakustahili wewe. Hakuna mwanadamu yoyote au kiumbe chochote kinachostahili ibada. Ibada ni yako kwa sababu ni stahiki yako. Roho yako Mtakatifu sasa tunamhitaji katika kipindi hiki ili aendelee kutupatia mafunuo mapya kwa ajili ya uweza, ukuu na utukufu wa jina lako. Asante Baba kwa sababu uko pamoja nasi, ni katika Yesu Kristo, amina. Somo letu leo lina kichwa kinachosema siri ya ushindi zama zote. Siri ya ushindi zama zote. Muda wote shetani yuko bize kuhakikisha anavunja uhusiano wetu na Mungu. Kila muda anaandaa mbinu mpya ya kupata ushindi. Je, sisi tutafanyeje sasa ili tuweze kuendelea kuwa washindi zama zote? Ikiwa kuna kitu ambacho leo shetani akifanya ni kuhakikisha mimi na wewe anakuvunjia uhusiano na Kristo. Ndo kazi yake, ndo tageti yake. Kwa nini? Kwa sababu anajua akishavunja uhusiano wako na Kristo unakuwa mateka wake. Je, ni kipi ambacho sasa unaweza kukitumia au unatumia mbinu zipi ili kusudi uendelee kuwa mshindi zama zote? Ukweli ni kwamba kama kuna zama na nyakati ambazo yapaswa tukae macho ni zama hizi. Kwa nini? Kwa sababu shetani muda wote ameachia nguvu zake kwa kasi ili aweze kutushambulia na kutuangusha. Anasema kuwa mwanafunzi wa neno. Yaani tunaposema kuwa mwanafunzi wa neno ni zaidi ya kulisoma neno. Ndio maana natamani kuona kila mmoja wetu akiwa mwanafunzi wa neno, akisoma neno na kulichunguza. Katika Zaburi ya 119 lile fungu la 105 anasema, Zaburi 119 fungu la 105, tuangalie maandiko matakatifu yanasemaje. Anasema, neno la Bwana linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sikia, kumbe hili neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu. Kwa maana hiyo sasa, kulisoma tu neno hakutoshi. Ni lazima tuwe wanafunzi wa neno. Kuwa mwanafunzi wa neno ni kujiweka chini ya uongozi wa neno, yaani kubadilishwa na neno. Ndio maana nimesema kwamba ni zaidi ya kulisoma neno. Ni lazima unapokuwa mwanafunzi, ni lazima utakubali ili neno la Mungu likubadilishe. Ikiwa utaliweka neno la Mungu ndani yako, utalisoma na ukakubali likubadilishe na kuthibitishia, utakuwa mshindi zama zote. Katika Zaburi hiyo hiyo, lile fungu la 110 la Zaburi hiyo hiyo 119 na lile fungu la 11. Tuangalie pia mtunzi anasemaje. Uone sasa umuhimu wa kuliishi na kuliweka neno la Mungu katika maisha, katika mioyo yetu, jinsi lilivyo na faida. Anasema fungu la 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kumbe sasa hili neno tukishaliweka ndani yetu, hatuwezi tukamtenda Mungu dhambi. Hata kama shetani ataweka vishawishi kiasi gani, bado tutakuwa na utambuzi wa kutambua ni kipi tufanye, ni kipi tusifanye. Mungu anafurahia pale watoto wake tunapolichunguza neno. Yaani furaha ya Mungu ni kutuona tuko bize tukilichunguza neno. Unajua Biblia usipoichunguza kuongozwa na Roho Mtakatifu unaweza ukachanganyikiwa. Ndio maana leo tunaona kuna madhehebu mengi sana.
Huyu anaibuka na hili, huyu anaibuka na hili. Ni kushindwa kufasiri Biblia kwa usahihi. Na mimi sitishwi leo na madhehebu wala sitishwi na kitu chochote. Kinachonitisha ni kwamba, je, umelifasiri Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu kama inavyotakiwa? Ndio maana leo tunaona watu wengi wakifanyiwa vitu vya ajabu sana. Tunaona matukio mengi sana watu wanafanya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kushindwa kulifasiri Biblia katika muktadha sahihi. Tuwe wanafunzi wa neno. Zama hizi sio zama za kusomewa Biblia na mchungaji, sio zama za kusomewa Biblia na kiongozi fulani wa dini. Ni lazima kila mmoja awe na Biblia. Hakikisha kwenye simu yako una Biblia. Hakikisha pale nyumbani una hadi kopi ya Biblia, ili ukipata muda usome. Usikubali kusomea tu Biblia na kiongozi. Anasema maombi yasiyo na kikomo. Katika ile Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 17 anasema ombeni bila kukoma. Sikia, huwezi kuwa mshindi kama utakuwa mtu wa maombi. Lazima muda wote tuwe watu wa maombi. Hata Yesu alipata ushindi kwa sababu muda wote alikuwa kwenye mfumo wa maombi. Sikiliza, ukweli shetani anamuogopa na kutetemeka anapomuona mtu anayeomba. Hofu ya shetani ni kuona watu wanaoomba anaogopa sana. Na ndio maana ukiangalia maisha ya shetani anatufanya muda wote tusiwe watu wa maombi. Ukihitaji ushindi zama zote, ni lazima uweke muda ambao ni wa kwako binafsi na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ikiwa utakosa muda wa kwako na Mungu, huwezi ukawa mshindi zama zote. Na usije ukasema kwamba niliomba sana jana au mwaka fulani niliomba sana, yanaweza akanisaidia kusimama. Lasha, nguvu ya jana haiwezi kukusaidia kusimama leo, ila nguvu ya jana inatusaidia kusonga mbele kumkimbilia Kristo. Kuwa mtu wa maombi. Tengeneza uzoefu binafsi na Kristo. Tengeneza uhusiano binafsi na Kristo. Huwezi ukatengeneza uhusiano binafsi na Kristo ikiwa wewe sio mtu wa maombi. Ni lazima wewe mtu wa maombi. Sikiliza. Imani hai juu ya Mungu wa mbinguni. Ili kusudi uwe mshindi, ni lazima uwe na imani iliyo hai juu ya Mungu wa mbinguni. Waebrania 11 ile fungu la 6. Waebrania 11 fungu la 6. Waebrania 11 fungu la 6. Tuangalie neno la Bwana linasemaje. Neno la Bwana linasema, Waebrania 11 fungu la 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbe kama kuna vitu ambavyo vinampendeza Mungu ni imani. Usikia? Tunaposema kuwa na imani juu ya Mungu ni zaidi ya kuamini uwepo wa Mungu. Yaani tunaposema kuwa na imani juu ya Mungu ni zaidi ya kuamini uwepo wa Mungu. Yaani ni kusadiki kabisa kuwa Mungu ni halisi, yupo. Ukweli swala la Mungu wa mbinguni hatupaswi tena kuanza kuamini. Ni halisi, Mungu yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutoa utii kamili. Sikia, kwani kwa sababu hata mapepo yanaamini na kutetemeka uwepo wa Mungu, lakini hayana utii kwa Mungu wa mbinguni. Ukiwa na imani hai kwa Mungu wa mbinguni, huwezi kuogopa pale mambo yanapoenda isivyo. Yaani ukiona mtu maisha yanabadilika, hali ya uchumi inabadilika, hali ya kisiasa inabadilika, anaanza kutetemeka na kukaa kwa hofu, ni kwa sababu bado hajatoa utii kamili mbele za Mungu wa mbinguni. Ninatamani Tuweke imani thabiti juu ya Mungu wa mbinguni, tutoe utii juu ya Mungu wa mbinguni. Kwa nini? Hata mapepo yanaamini na kutetemeka kwamba Mungu yupo, lakini hayana utii. Ninatamani ndugu yangu unanisikiliza, unanifuatilia, ujenge imani halisi juu ya Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii wa Mungu Ellen G. White katika kile kitabu cha Life and Sketch ukurasa wa 196 anasema, hatuna cha kuogopa kwa ajili ya wakati ujao, isipokuwa kama tutasahau jinsi Bwana alivyotuongoza. Yaani katika maisha haya hatuna chochote cha kuogopa, labda kama tutasahau jinsi ambavyo Mungu ametutendea matendo makuu katika maisha yetu. Kama utasahau ndio utaogopa, lakini kama hautosahau ni lazima utasimama imara mbele za Mungu wa mbinguni. Haleluya. Unapoonekana kuzidiwa na mashambulizi ya shetani, tazama nyuma alikokutoa Mungu na umuombe akupe nguvu mpya na kusimama na ushindi katika mashambulizi hayo. Usiogope. Ninawaambia kwamba siku zote nimekuwa nikisema hili, narudia tena kusema na zaidi nitaendelea kusema, ni kwamba kila mwanadamu unayemwona hapa duniani mwenye akili timamu, kila mmoja ana tatizo lake analopambana nalo. Kila mmoja ana changamoto yake anayopambana nayo. Ila kuna watu wanaonekana kana kwamba ana changamoto, ni kwa sababu wamejua namna ya kukabiliana nazo. Ndio maana unaweza kaona ukahisi kwamba wao hawana shida. Shida wanazo, ila mfumo wanaotumia kupambana nao ndio unawafanya kuonekana wana changamoto. Natamani hata na wewe tafuta mfumo sasa utakaokuwa unapambana changamoto, unaonekana kana kwamba una changamoto. Unaweza kaniuliza, je, nitumie mfumo upi? Mkiri na kumwamini Yesu pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lolote linalokuja gumu katika maisha yako, usianze kulalamika, mtupie Kristo. Haleluya! Kwa sababu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu yuko wazi, anatamani kubeba shida na changamoto tulizo nazo. Kinachonihuzunisha ni kwamba anapokuambia nipe mzigo wako, unaung'ang'ania. Uwezi ukaung'ang'ania mzigo na ukabaki salama. Ni lazima utakuwa na shida, utakuwa na taabu. Nikupendekeze, mkabidhi Yesu maisha yako. Haleluya. Shetani hana uwezo wote wa kukuua. Nisikilize, shetani hana uwezo wote wa kukuua au mamlaka yoyote ya kukuzuru wewe. Shetani hana uwezo wowote wa kukuua wala hana mamlaka yoyote ya kukuzuru wewe, kwani wewe una ulinzi mkali kuliko viongozi wa hapa duniani. Mashambulizi unayoyaona ni vitisho tu, ili akutoe katika uwepo wa Mungu, ili akushambulie vizuri. Kwani hawezi kukushambulia ukiwa mikononi mwa Mungu. Lazima akutoe kwanza mikononi pa Mungu ili akushambulie. Je, atakutoaje katika mikono ya Mungu? Ni lazima akukatishe tamaa, ni lazima kuoneshe matatizo. Baada ya kumwangalia Kristo unaona matatizo, unaanza kumtia Mungu hofu, anakushambulia. Sikiliza, kuna muda shetani anaweza akaleta mashambulizi ukabaki na majeraha. Hayo majeraha aliyeruhusu uyapate ni Mungu, si hajaleta, ameruhusu. Ni kwa nini? Kwa sababu ya ukumbusho au ya kutambulisha wa mtu fulani. Sikiliza, hakuna biashara yoyote ya mtoto wa Mungu inayokufa labda Mungu aweke tiki. Hakuna mtoto yote wa Mungu anayekufa kama Mungu hajaweka tiki. Kwa maana hiyo sasa hakuna haja ya kuogopa mashambulizi. Ukweli ni aibu sana kuona watoto wa Mungu wote wanakimbia wachawi. Ni aibu sana. Mungu aweze akaruhusu ufe, labda yeye mwenyewe aone ratiba yako ya kuishi, Amehitaji kukupumuzisha. Hakuna mtoto wa Mungu anayeuawa na wachawi. Hakuna mtoto wa Mungu ambaye biashara yake itauawa na shetani. Ukiona biashara yako imekufa, Mungu ametia tiki, ana jambo fulani zuri. Shida ni kwamba tunapoona mambo yanaenda isivyo, tunaanza kumlalamikia na kumlaumu Mungu wa mbinguni. Sikiliza, hakuna haja ya kumpigia magoti shetani, baki kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani hana lolote. Ninatamani tutafute uchumi, tumiliki uchumi, tumiliki elimu, tumiliki maisha mazuri, familia nzuri, tuzimiliki tukiwa kwa Yesu pekee. Mkabidhi Yesu maisha yako, utaona furaha. Tuombe. Baba mbinguni, jina lako tukufu lihimidiwe. Tunakushukuru kwa namna pekee ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi, jina lako tukufu lihimidiwe sana. Asante kwa muda huu, asante kwa wasaa huu, asante kwa wakati huu. Umeendelea kutupatia mafunuo mapya, umeendelea kutufundisha na kutuelekeza jinsi ambavyo tunaweza tukawa shindi zama zote. Baba mbinguni, anayetusikiliza msikilizaji, ikiwa ana changamoto yote ya kifamilia, ya kiuchumi, ya kiafya, ninakusihi katende muujiza katika maisha yake. Asante kwa sababu umetenda. Ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu wa mbinguni atubariki sana.